Fresh.
And on to the next one, baada ya kuachia ngoma mbili mfululizo, speaking of Wewe ni Nani pamoja na Yatapita Tu, ENOCK BELLA amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV na kikubwa ametueleza kuhusu ngoma yake ya Yatapita Tu ambayo ukisikiliza mashairi yake kuna vitu ambavyo amezungumza akionekana kumlalamikia Mungu kuhusu kazi yake ya muziki, na hii inatafsiriwa kama anajuta kufanya muziki na kuwepo kwenye game. Correct me if I'm wrong.
Sikuwahi kumkashifu wala kukufuru Mungu. Ile yote inatokana na labda kipindi ambacho mimi labda ninachokipitia. Umeona? Na kwa nini? Unajua wakati mwingine mtu asiyojua muziki kiundani, muziki kwa sababu una siri nzito ambayo siri yake ukija kuichanganua ukiweka bro utamani hata kushika mic kunioje. Sawa? Sasa mtu ambaye hajui siri ya muziki ni nini, wakati mwingine pia anaweza kukulaumu. Kwa nini jamaa kaimba ile nyimbo? Lakini kwa kipindi kingine ambacho mimi na au kwa kitu kingine ambacho mimi nakiona, muziki stress yake ni nzito. Yaani unajua muziki ukiwa maarufu sana, sawa? Alafu baadaye kwa mfano ukija kudrop kabisa, yani muziki wa watu waone, umeona? Umuone mtu yote, unapeka kazi zako watu wanakataa zile. Baba, kazi nyingine kufanya itakuwa ngumu, hutoweza kwenda kuosha magari kwa sababu ulikuwa maarufu, watu watakubeza, umeona? Watu watakunyanyasa, watu watakuongelea vibaya, hata kama ukienda gengeni kwenda kununua vitu watu watakuongelea vibaya. Umeona? Kwa hiyo still bora hata kama nisingekuwa kwenye muziki, ningekuwepo huku tu. Kuna watu wengine ambao wanatamani leo asingekuwa katika muziki, wangekuwepo katika biashara nyingine tu, angeweza kuwin pia. Labda muziki ingekuwa sehemu kama sehemu yao ya kujaribu tu, afu na biashara nyingine na mitikasi mingine. Lakini kwa watu ambao kama sisi ambao tunategemea muziki kwa kila kitu, kwa sababu ili tuishi tunategemea muziki, familia zetu ziishi vizuri, watoto waende shule kutokana na muziki pia. Kwa hiyo kitu ambacho nimeweza kuimba mule, unajua kuna wasanii wengi ambao pia wamesikiliza huwa wanajiuliza hata wao kwamba kwa nini waliingia huko. Na maana still sio mimi tu peke yangu, na maana kwa sababu mimi bado support naipata ni kubwa, unajua kazi zangu zinaenda, na huwa nafanya shows hata kama wewe ni mara chache kuniona da napiga show, lakini mimi mzee nasafiri nafanya show. Umeona? Sasa yule mtu ambaye hata show yenyewe sipati kwake ni changamoto kubwa, na huyo ndo ambaye anajuta kwa nini hata aliwahi kuingia katika muziki. Kwa hiyo hata mimi pia naona sasa kwa nini pia nimesema kwa nini nimeingia kwenye muziki, naona sasa kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa navipata sasa hivi sivipate. Tulishazoea muda wote yani kushikamana mikono, kwenda labda media, kwenda kutambulisha tukiwa pamoja. Sasa leo hii niko mwenyewe na hata ile support hata wanangu wenyewe wakati pia sipati tena. Kwa hiyo sasa inakuwa ni kama ni sehemu pia changamoto kwamba kwa nini sasa? Si bora hata nisingewajua, ningewajua tu hata kawaida, ingekuwa napiga mitikasi yangu tu ya kawaida. Ndio maana wao hata wanavyopitia katika changamoto zangu wanazozipitia wao hawazioni. Na kila siku nafanya interview, ina maana hata hawasikii. Hawaoni kwamba Enock ndio tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Hawaoni. Au hata wale pia ambao pia nilikuwa nashikamana nao mikono, wale ambao walikuwa wanamnyanyua Enock kutoka wale walikuwa hawaoni. Au nia yao Enock azalilike. Au aibike, yani afe kabisa potee, alafu aseme da Enock leo angalia vitu vitumia leo. Au ina maana nikitumia vile vitu ambavyo havimpendezi Mungu au vipendezi hata jamii, labda wanaweza kuwa na enjoy kwamba au ni hao mwisho wa siku wana waje gundua ili kunibeza kuniambia da Enock angalia kwa kashfa. Haina maana. Kwa nini Enock usimsupport kipindi hiki? Mimi nia yangu mimi ni support tu katika muziki wangu.
Pengine kuna mpango wowote wa ENOCK BELLA kufanya kolabo na wasanii wenzie waliokuwa naye kwenye kundi la Yamoto Band, meaning MBOSSO, Aslay au Beka Flavour?
Hakuna anaweza kukataa collab yeyote ambao, yani yeyote anatamani kufanyika collab. Wote wanatamani collab ifanyike, lakini kwa kipindi tofauti tofauti, kwa sababu tayari kila mtu ana sehemu yake, kila mtu ana uongozi wake, kila mtu ana vitu vyake, ana fan base yake. Kwa sasa lazima utoke labda uzungumze na management yake, na wala management zao haziwezi kukataa kufanya na mtu yoyote collab. Ila nime kabla ya kufanya na hao collab tayari nina collab zangu. Kwa lazima hizo collab ambazo mimi ninazo zitoke kwanza na ndipo labda niwakaribishe. Kwa sababu leo hii nikifanya collab labda niseme nifanye collab labda na Beka, na maana akija tukifanya collab aseme afu ngoma ikaita tusikie kumbe na maana upepo rafiki yangu upo. Ni Beka ndo ana nini unaona anabebwa. Kwa hiyo ile zana hiyo mimi sitaki jirudie. Watu bado wamestili kwenye sehemu ambayo mimi nabebwa, ni kuonekana nabebwa. Na hata siku moja kuwahi kusikia ngoma ambayo mimi nimeandikiwa. Ngoma zangu zote nafanya mwenyewe. Kwa hiyo labda natakiwa bado niendelee kuwaaminisha watu. Kuna kipindi nikiwaaminisha ukikubali ndipo utakuwa ruksa sasa kufanya na mtu yote collab ya.
Refresh.